Mbele yenu naitwa Salmini Abasi Ganga, ni katibu wa shirika la Al-Amal Charitable Foundation linalopatikana mkoani Tanga, barabara ya 18. Shirika hili la Al-Amal Charitable Foundation limeanzishwa mwaka 2019 mwezi Juni na limefanikiwa kupata usajili 2022 mwezi Aprili, na lilianza kazi tangu 2019, na baada ya kupata usajili shirika hili limezidi kuhuisha shughuli zake. Shirika la Al-Amal Charitable Foundation ni taasisi ambayo inasaidia jamii hususani wazee, mayatima, walemavu na wasiojiweza. Halikadhalika pia kusaidia katika upande wa afya pamoja na elimu kwa walio wenye mahitaji. Malengo ya taasisi ya Al-Amal Charitable Foundation ni kutoa huduma kwa jamii hususani kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini vile vile pia kutoa huduma kwa wazee wasiojiweza na wenye mahitaji maalum, lakini vile vile pia ni kutoa huduma kwa wahanga waathirika wa madawa ya kulevya, vile vile kutoa huduma vifaa tiba kwa wenye mahitaji maalum. Ikiwa taasisi ya Al-Amal Charitable Foundation ni taasisi ambayo imejikita katika kusaidia jamii kwa ujumla. Matarajio yetu ni kuweza kufikisha au kuyafikia yale malengo yaliyotarajiwa kupangwa na shirika hili. Hivyo basi, katika ripoti ya mwaka 2023 taasisi ya Al-Amal Charitable Foundation tumefanikiwa kugawa vitabu au vizuri takribani 6,163 katika nchini Tanzania, lakini vile vile pia katika mikoa takribani mikoa 6 mpaka 7 katika mwaka huu 2023. Lakini vile vile pia tumefanikiwa kufanya ziara katika kugawa vitabu hivyo ni takribani wilaya zaidi ya 8 mpaka 10 katika mkoa wa Tanga na mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na hali kadhalika. Ni katika upande wa vitabu. Lengo la kutoa vitabu ni kusaidia upatikanaji wa vitabu kwa watoto wenye mahitaji, kutatua changamoto katika kusoma elimu inayopaswa wasome katika nchini kwetu. Lakini pia katika upande wa elimu, taasisi ya Al-Amal Charitable Foundation kwa mwaka 2023 tumefanikisha kuwakatia vijana sare za shule pamoja na vifaa vinavyohitajika mashuleni, ikiwemo watoto kuanzia sekondari, wengineo wanaosoma msingi, zaidi ya watoto 15 katika mwaka 2023. Taasisi ya Al-Amal Charitable Foundation imewasimamia katika upande wa elimu, kutoa vitabu na hali kadhalika. Taasisi pia katika mwaka 2023 imefanikiwa kutoa huduma za afya hususani kwa wenye mahitaji maalumu. Kwa mwaka 2023 taasisi ilifanikiwa kutoa vifaa tiba kama vile wheelchair, zaidi ya wheelchair 8, na ikiwemo mojawapo katika mkoa wa Pwani tulifanikisha kukabidhi, na zilizobakia zote tulikabidhi katika mkoa wa Tanga na katika wilaya kama vile wilayani Korogwe, wilayani Tanga mjini, wilayani Mkinga na hali kadhalika. Matarajio yetu ni katika kuweza kufikia au kuweza kufanikisha malengo haya na kuweza kufika mbali zaidi, ikiwemo kuhudumia nje ya mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Haya yote mnayaona, ndugu wadau, wapenzi watazamaji, hizi ni jitihada zenu kwa wale wanaochangia kidogo kidogo mpaka hivi leo taasisi imefikia hatua hii kuweza kusaidia jamii mbalimbali. Kwa upande wa jamii tunaendelea, ndugu wadau, tulifanikisha kukusanya nguo mbalimbali na kuweza kukabidhi katika kata mbalimbali. Tulifanikisha kukabidhi kata za Chumbageni, Kwa zaidi ya kaya 20, kuwakabidhi nguo mama zetu wajane, lakini vile vile pia kukabidhi baadhi ya vyakula kwa mama zetu wajane na watoto ambao wanasimamiwa na taasisi ambao ni mayatima, kuwakabidhi nguo, kuwakabidhi vyakula, vile vile pia mabanda ya wazee Mwazange kukabidhi nguo. Hivyo vyote ni katika kuweza kushirikiana na jamii na kutatua changamoto zinazokabili jamii. Kwa sasa taasisi ina mradi mkubwa ambao ni mradi wa kusimamisha kujenga msikiti uliopo Kilakula. Tumefanikisha kupata tofali zaidi ya 1000, lakini bado tunaendelea na ujenzi huo pamoja na nyumba ya mwalimu. Lengo la msikiti kule, ndugu zetu wanajamii ya kule wapate sehemu ya kufanyia ibada, ikiwa ni kama taasisi ya Al-Amal Charitable Foundation ambayo imejikita katika kutatua changamoto za jamii kwa ujumla. Mnaweza kuwasiliana kwa nambari 0674435000. Namba hiyo ni namba ya Al-Amal Charitable Foundation. Lakini pia mnaweza kuwasiliana nami Katibu Salmini Abbas Ganga kwa nambari 0716810136. Ofisi zetu zinapatikana katika barabara ya Jamaa, barabara ya 18, zinakabiliana na ofisi za Tampro Sakosi, Tamsia na Baraza ya Pweza.